Boli limetembea.
Kwani ngao ya jamii lini baba?
Unasema?
Kwani ngao ya jamii lini tunauliza?
Tarehe 12.
Tarehe 12.
Haelewi hata swali mwanangu, haelewi hata swali. Kashachanganyikiwa na burudani.
Tunauliza kwa sababu tunaamini kwamba Simba Day imeisha na Simba amefungwa 1-0. Umeelewa? Tunaamini Simba amefungwa goli moja. Sisi tunachosema leo ilikuwa ni kitchen party. Kesho ndio shughuli yenyewe. Kwa hiyo tunawaomba wanayanga mje hapa, mje mumuone Peter Shalulile.
Wewe sikia, sikia, sikia brother, kuna kitu gani kipya nyie kesho mtakitoa zaidi ya hichi ambacho kimeonekana leo?
Kwanza
Kuna kitu gani kipya nyie mtakitoa?
leo kipya ni kwamba tunawaomba wanayanga wote mje muone kikosi kipya cha Yanga Afrika ambacho tumesajili msimu huu, kwa sababu tuna mtu anaitwa Shehe Ibrahim Tule, jitu mwitu msitu, namba 9 bora kuwahi kutokea Afrika. Leo tumemwona Dumbi hapa dakika zote 90 amepata 1 against 1, ameshindwa kuscore. Timu kama hii, ndugu zangu, mimi niwaambie msimu huu Simba asiposhika nafasi ya sita.
Simba kiasi kwa kwenda Simba inapanda, Simba inapanda, Simba inashuka. Kikosi kile kikosi cha kufunga Yanga kile.
Umeona sasa?
Kile kikosi cha kufunga Yanga
Wana Simba wanailamu Simba yao. Sasa mimi Yanga nifanyaje?
kufunga Yanga tarehe 8 tarehe 12 sio kikosi cha kufunga Yanga.
Mimi brother na uelewa mpira. Mimi hapa mimi na uelewa mpira.
Kikosi cha kufunga Yanga.
Hebu nipishe naye aongee kidogo jamaa. Weka pembeni. Wewe kama utamjibu hoja yake, ehe.
Kile sio kikosi cha kuifunga Yanga tarehe 12. Sisi kila siku watongopea, kila siku watoto sisi watoto wadogo. Mbona Simba hapana mwambie kikosi kile kimezidi thamani, kile kimezidi thamani, kimeshuka thamani. Simba unajua hii Simba kama ile Simba Day. Sisi kuna Simba Day natoka Suluhu tunafungwa sisi hapa, Simba Day tunashinda sisi. Wewe kila siku Simba.
Ndio.
Wewe kila siku Simba sina kwa ujinga ujinga kama ule. Sisi tuendelea kwa mabwege hata miaka 1000 kwa ujinga kama ambao wanatufanyia. Wanakuja sisi watu wadogo.
Unasikia?
Wanakuja sisi watu wadogo. Sasa kimpira sisi sawa na sisi mashabiki tunapata tabu, sio wale viongozi. Si mashabiki ndio wanaumia mitaani. Huu mwaka tena unaona sisi tuchukue ubingwa tena.
Ulicho kaa kwa nyuma.
Kwa mpira sisi tuchukue tena ubingwa. Kwa mpira ambao tunaona leo sisi tuchukue tena ubingwa miaka 10 mfululizo. Yanga ataendelea kuwa bingwa, unaona hawa?
Mwakani.
Wataendelea kuwa mabingwa.
Na mwakani tena, na mwakani tena.
Kutokana na ujinga ambao tunafanyia sisi. Ule ni ujinga ambao tunafanyia sisi. Sasa tuheshimu mpira.
Na mwakani tena.
Huu mwaka ngapi tunaongopewa tunadanganywa? Huu mwaka ngapi sisi tunadanganywa?
Ujinga uko wapi?
Tunageza watu wadogo kila mwaka tunaongopewa sisi. Yaani sasa kila siku tunakotea pipi.
Leo umeongopewa kwenye nini?
Tunaongopewa, tumwambia leo kikosi kimepanda thamani. Kikosi kesho kikosi cha kupanda thamani, kikosi kile kikosi cha kushuka thamani. Sisi tunajua Simba tangu miaka hiyo. Sisi tunajua Simba tangu miaka hiyo. Kikosi kile kikosi cha kushuka thamani, sio kikosi cha kupanda thamani, kikosi cha kupanda thamani sio kama kile.
Tumemwona Ibrahim Doumbia.
Akifanya nini Dumbia? Yeye na goli. Yeye na goli. Yeye na goli. Hiyo sio namba 9. Kama nataka kweli sisi tusonge mbele, tutafute namba 9 ya maana pale mbele, ndio tushindane na Yanga. Kwa mziki ule wa Yanga sisi Yanga tumfikii. Yanga kajipanga, japo wachezaji hujaona, ila tumekajipanga Yanga.
Tunaongelea habari za Yanga, tunaongelea habari kaka, achana nayo.
Sina kwambia, katika kwa tuongee ukweli. Ile timu sio timu ya mashindano.
Oya
Lakini Mo
Ile sio mashindano kuanzia ndani mpaka nje.
brother, sikiliza basi nikwambie, sikiliza nikwambie, hatuongee kwa trend kwenye mitandao, tunaongelea habari ya kikosi.
Kwa ndani Yanga ataendelea kusumbua. Kwa ndani Yanga ataendelea kusumbua. Kwa ndani Yanga sisi ataendelea kutusumbua mpaka basi. Mimi nakwambia sio kwa kwenye mitandao. Sisi tunaongea mpira. Sisi tunaongelea mpira kweli.
Hapana, ule sio mpira brother.
Kwa vipi basi tunaongea ukweli, sio kwa kwenye mtandao.
Hatuongee kwa trend kwenye mitandao, tunaongelea uhalisia wa mpira.
Miaka minne yote sasa kwa kama vile sasa tuko acha kutongopea ngopea sisi.
Yeye kama anataka kuongea ili ajulikane, wewe muoji ili
Watongopea ngopea sisi kila siku kikosi kinapanda thamani.
Sasa
ajulikane, sawa?
Kikosi kinapanda thamani kile. Kile kikosi kinashuka thamani.
Mpira, nisikilize wewe, kama anataka kuongea ajulikane, ongea naye.
na shuti wanangu. Nyuma tutaongea wote kwa taratibu. Bwana ndugu yangu sikiliza.
Mpira ni mchezo wa mguu.
Taratibu kwa hoja. Kaka, na shuti anahojaje kaka?
Vipi bwana?
Mwana Simba nguvu moja, tulia tulia nguvu moja, tulia.
Oa, umesikia ndugu yangu?
Wewe msikilize hoja yake mwana.
Mechi imechezwa. Watu wameshuhudia. Lakini mechi ya leo ilikuwa ni kutesti kikosi, ndio maana umefanya hesabu za aina mbalimbali.
Nikwambia kitu kimoja, iko hivi, sisi ni wana Simba. Tunafuatilia mpira Simba Day zote unauona kujaga, umeelewa? Simba ya miaka hii hakuna Simba mbovu ya Simba Day kama Simba mbovu Day ambaye ya mwaka huu. Alafu mbaya zaidi ya chuma sisi leo tumwambia sama kikombe nani timu nani kikosi kimezidi thamani. Kikosi kimezidi thamani kinakuwa kama kile kikosi ambacho kimezidi thamani. Kile kimeshuka thamani sio kimepanda thamani. Sisi tunadanganywa kila siku na media, sio tudanganya. Kila siku anasajili akwambia seka refu, seka hivi, sasa kama tumana kuja hapa naona upumbavu mtupu.
Basi hoja ajibu kwa hoja.
Ule si ujinga mtupu ule bwana.
Huyo anachalaumu nini?
Bwana mzee umeona nini?
Mmoja kwa yani ajibu basi kwa hoja.
Kikubwa sana mimi nilikuwa ninakihitaji kukiona pale.
Yule anataka ajibu kwa hoja.
Tuambie, wewe una hoja gani?
Yule anachoongea ajibu kwa hoja kwamba kikosi furahi kwa sababu gani?
Wewe una hoja gani? Mechi umeonaje? Mechi umeonaje?
Mechi ni nzuri, hatujui kufungwa Simba Day siku hii hata siku moja. Kikosi ndio tumetest leo, tumefungwa. Wachezaji wako ambao wamezidi kiwango ambacho tulikuwa tunaishi nayo.
Ndio,
Yule akitaka kuongea kimapenzi muoji, lakini kikosi kilichokuwa kimeisha kipindi msimu ulioisha na sasa hivi ni tofauti. Kufungwa leo sio kana watu tutafungwa na mechi zijazo. Wachezaji hapa wameonesha sawa bana.
Sisi wana tulikuwa tunamhitaji kumuona yule
Yule mchezaji ambaye angebadilisha ratiba ya
Dumbia. Umesikia brother?
Sawa, nimekuelewa.
abiria.
Wewe uko unataka kuzungumza nini?
Mimi nilikuwa nataka kusema hivi kwamba Ahmed Ally alituambia kwamba anatambulishwa mchezaji ambaye atakayefanya watu watembee kinyume nyume, ndio tulikuwa tunamsubiri kwa hamu. Sasa dakika mwisho tunaona Dumbia sijui nani, mbona hatuelewi? Yaani
Kwa Dumbia wewe ulitegemea kwamba
nimuone mchezaji atakaye badilisha kwamba mtu kabla ya kwenda mbele arudi nyuma.
Wewe ulivyokuja hapo ulitegemea kwamba umuone mchezaji ambaye Ahmed Ally alikwambia?
Ya, ambaye sasa labda yani kwa kiza haraka haraka nilikuwa najua labda atatambulishwa Fei au atatambulishwa Mayele. Kwa nyepesi nyepesi za chini chini. Dakika mwisho naona kama vile oh, mara huyu mara huyu mara wameisha. Ah bwana.
Hujategemea?
Yani kwanza imenisikitisha sana. Yaani muda kidogo nitoke niondoke nyumbani, lakini nikaona poa kwa sababu nishafika, ngoja tu.
Wewe ulivyokuja ulitegemea utakutana na Mayele ama Faisali? Hamna Feitoto.
Yani unaona jezi nimenunua hapa kwa sababu nikasema kwamba lazima ninunue kwa sababu nimuone Mayele.
Umuone Mayele.
Nimekuja kama zombi, lakini sasa ikabidi nivue jezi, nimevua t-shirt. Nimegawa, nimechukua hii kwa sababu ya kumuona Mayele au Faisali au labda hata Pistao kidogo angalau. Leo Bado
Simba imeimarika, unaiona?
Kaka, Naambia hivi.
haina striker. Striker haina.
Mwanangu tushaongea.
Yaani tungempata striker wa kumaliza.
Tulie basi.
Tungepata striker wa kumaliza pale mbele pale. Uhakika pale katikati anacheza mpira kama vizuri. Mimi nafurahi sana, lakini pale mbele pale mtu wa kumaliza ndio bado hajapatikana.
Namba 9.
Namba 9 ya kusimama Hamna mtu wa kusimama pale.
magoli.
Dumbia anaruka lakini hapati ushindi. Ni hilo.
Ndugu yangu, kwa hiyo leo Ahmed Ally utakamwambia nini?
Ahmed Ally kwa kweli anadanganya sana. Apunguze mbwembwe. Anaingia na Simba sasa tunafurahi. Lakini sasa maneno yale kusema kwamba oh watu watakuwa kinyuma nyuma, hapana. Apunguze mbwembwe.
Ujiona mchezaji ambaye ilibidi
Hamna mchezaji yeyote ambaye kusema kwamba atapindua meza hapo.
Kwa katika kikosi kilichotangaza pale ujiona ambaye akitajwa watu wanarudi kinyume nyume.
Niliwasha simu yangu hivi imesha chaji bure tu, hamna cha maana.
Brother,
Wewe unajiona cha maana kweli?
Naomba niongee kitu kimoja. Kwa watu ambao wanafuatilia mpira, unasikia brother? Nilikuwa nataka niseme kitu. Kwa watu ambao wanafuatilia mpira duniani, kumekuwa kuna changamoto ya mastriker. Yaani hiyo ni no doubt. Hata wenzetu wamemchagua Peter, lakini Peter amemaliza Mamelodi msimu uliopita alikuwa na magoli 3 na hakuwa kwenye priority ya kocha Petro kwa cha kwanza. Na sio kwamba eti kwamba Yanga wamemkatia contract. Maana yake mwenyewe ndio ameondoka kwa sababu hakuwa anapata nafasi, au sio? Kwa hiyo changamoto nini? Changamoto sasa hivi kidunia kumekuwa kuna changamoto ya mastriker. Sasa ukiangalia takwimu za Dumbia, magoli ameondoka na golden boot pale Mali. Maana kikawaida brother, wewe mwenyewe unafahamu mpira, usajili ni betting au sio? Na ni ngumu sana mtu kukuova kwa siku moja. Kwa mtu kama mimi ninavyomuona Ibrahim Dumbia, nadhani tunahitaji tumpatie tu nafasi, tumtie moyo kama wanasema, kwa sababu hatuna namna. Wameshamtambulisha, ni lazima tutaenda naye msimu huu. Kwa hiyo kimsingi ni lazima tumtie moyo, tumpe nguvu, tusimame wamoja ili mwisho wa siku tutengeneze matokeo. Ndio ya kwangu hayo brother.
Yangu umemaliza. Umetisha.
Bwana, mimi kama mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpira umeisha salama. Wachezaji wetu wamecheza vizuri, sikatai, ila kwa sio na Simba, mimi mwenyewe Simba damu damu. Ila kwa sio na Simba bado kuna kitu kimoja kinatukosti sisi kama sisi wana Simba.
Wanasema kinawakosti nini?
Sisi bado ushambuliaji changamoto.
Mshambuliaji. Mfungaji.
Mfungaji wa kumaliza kufunga. Ule Dumbia bado. Dumbia akacheza mechi nyingi na mimi Dumbia namjua vizuri, sio kwamba simjui, namjua vizuri. Umeona? Ila kwa Simba mimi nilikuwa na shauri usajili wao wa maana, wakifanya usajili wa maana, usajili wa kipa, tungepata mshambuliaji maalum wa kumaliza kama Fiston Kalala Mayele. Tetezi nyingi zimepita mtandaoni, Fiston Kalala Mayele. Hata Simba alikuwa anataka Peter Shalulile, sio amefeli wapi. Faisali msimu uliopita dirisha ndogo walikuwa wanamtaka, sio amefeli wapi.
Asante, nakuunga mkono.
Fiston Kalala tetezi lishikilia, sio ameoa amefeli wapi, hatuelewi. Sasa hii tetezi nasikia kwamba wananchi wanataka kumfukuza Faisali. La kwa sisi wana Simba bado kikosi ambacho tulicho nacho mimi sikatai, katikati iko vizuri, kuanzia katikati mpaka mabeki iko sawa, ila kuanzia kipa mpaka ushambuliaji hakuna chochote kinachofanya.
Ndugu yangu, shukrani sana. Poa.